Malumbano kati ya wakili Ahmednasir Abdullahi na waziri wa usalama Joseph Ole Lenku kuhusu umiliki wa ardhi ya Shompole katika kaunti ya Kajiado kwenye mtandao wa Twitter majuzi yakionekana kukisukuma chama cha wanasheria nchini kuwarudi wanachama wake. Saa chache baada ya onyo kutolewa kwa wanachama wa LSK kwani ukosefu wa nidhamu kubishana mitandaoni, Ahmednasir hakusita kumkashifu Lenku tena. Wakili wa Lenku Donald Kipkorir tayari ashakimbilia LSK kuitaka imchukulie hatua wakili Dennis Mosota kwa kushangilia mashambulizi ya Ahmednasir kwenye mtandao wa Facebook. Si mara ya kwanza kwa Ahmednasir kuzua ubishi na mawakili wengine. Ahmednasir na seneta Kipchumba Murkomen wamezozana mitandaoni mara kadhaa. Kwa mfano, kuhusu maamuzi ya mahakama na hadhi yao ya kibinafsi kama mawakili. Itakumbukwa pia kuwa sakata ya nyumba ya jaji mkuu iliyowagharimu wananchi shilingi milioni 310 ilizua ubishi kati ya jaji mkuu Willy Mutunga na aliyekuwa msajili wa idara ya mahakama Gladys Shollei kwenye mtandao wa Twitter. Ni matukio haya ambayo yamekifanya chama cha wanasheria nchini kutangaza kuwa mawakili wanajukumika kisheria kuzingatia nidhamu, kuwalinda wateja wao na kuonyesha uwajibikaji katika mitandao ya kijamii. LSK inasema kuwa itaanza kuwachukulia hatua mawakili wanaokiuka kanuni zilizowekwa kuhusu wanayoyasema kwenye mitandao ya kijamii. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.